Yes, moja kwa moja kutoka dimba la Uhuru Dar es Salaam, dakika 10 tu zimetosha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, mechi yao dhidi ya Coastal Union. Mapema kabisa dakika ya 6 wanapata goli, pasi zikianzia ilikuwa nipe nikupe, pasi kutoka kwa teacher midfield Fabrice Luamba Ngoma ikamkuta Luis Jose Miquissone Konde Boy, lakini akamwangalia Clatous Chota Chama. Chama akaingia katika zoni ya boksi ya Coastal Union akaweza kumfinya kwanza, wa pili akamwangalia Baleke na akaweza kumwekea na Baleke akaweza kusukumiza kimiani na kuweza kuelekea Simba goli la kwanza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba ni moja, Coastal Union hajapata kitu, goli pekee la Simba likifungwa na Jean Othos Baleke. Lakini dakika zikaendelea kusonga, dakika 45 za kipindi cha kwanza, yule yule tena Jean Othos Baleke dakika 11 ameweza kuelekea Simba ni goli la pili, akitokea tena pasi kutokea kwa mpira uliopigwa shuti na Luis Jose Miquissone, golikipa Coastal Union akaweza kupangua, huku Mohamed Hussein Zimbwe juu na Shabalala ungekumuita Kid Freezer akaweza kuchopu mpira na akaweza kumkuta Jean Othos Baleke akaweza kusukumiza ule mpira tu kidogo na akaweza kuelekea Simba goli la pili. Hapa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, dimba la Uhuru, Simba ni mbili, Coastal Union hawajapata kitu. Benito mwana michezo wako ni watu Super Defense kunita ripota wa Mashishi TV Musa Shabani, kule Instagram, Facebook, Twitter na TikTok tunapatikana kwa jina moja la official Mutra Msano lakini kule Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kama Mashishi_TV. Endelea kubaki hapa kwa kuweza kujuza matokeo yote katika mchezo huu wa leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni wenyeji kati ya Simba dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Mpaka hivi sasa Simba wanaongoza mbili, Coastal Union hawajapata kitu. Dakika ya 15 na kwenda kipindi cha kwanza.